Ashura, si umeenjoy leo? Ndiyo, nimeenjoy baby. Sasa Ashura, uondoke, mke wangu ndo anarudi sasa hivi. Niondoke niende wapi? Mi hapa leo siondoki. Sasa uondoki kwa namna gani? Unataka tufumaniwe Ashura? Ndiyo, mimi hapa siondoki. Nina hamu ya kufumaniwa Shemtoi. Siondoki hapa leo hadi nifumaniwe. Ashura, mke wangu ni mkali sana. Mi mwenyewe kila siku ananipigaga kwenye kidonge hiki. Akikufumania hapa ujue kesi kubwa hiyo. Sasa mi hiyo kesi ndo naitaka. Nina hamu ya kufumaniwa. Shemtoi, nimekwambia mi hapa siondoki. Hiyo ndio shida ya kudeti na Wazaramo hiyo. Umeona sasa Ashura, mke wangu amerudi hivyo tena.
We Shemtoi, ufungui mlango, uko na nani uko ndani?
Yuko na mimi huku ndani.
Uko na mchepuko, unavunja mlango.
Toba rasuli. Shemtoi unanchiti. Leo natoa mtu kizazi.
Ni hapa sina kizazi.
Unaongea sana. Sogea hapa tutoane kizazi. We dada, naomba utoke kwenye hii nyumba. Mimi sitoki. Ui, nimefumaniwa. We Pila, umefata nini huku maktaba? Na we bwabwa, umefata nini huku maktaba? Unakuja kuanga hadi kwenye sekta za elimu? Kidonge hicho, hebu toka hapa. Toka bibi yako labda, sio mimi Bikachala. Toa lemba lako hapa kama gamba la nyoka. Siwezi kuondoka kifatuma hivyo, lazima nihakikishe mwanao namchukua nampeleka kwenye kilinge tukamtoe kafara. Labda mi hapa Bikachala niwe bwabwa. Mwanangu mimi, hatoki mtu hapa. Unaongea sana, ngoja nikutulize kipembe mnato hicho. Huniwezi mchumba wewe, ngoja nikuonyeshe cha mtema kuni mimi. Hota tena nemie ui.